Huku uso wake ukiwa ameukunja dhahiri ya kufurahishwa na ofa hiyo ambayo alitaja mzee Zaga. 50,000 kwa kila mmoja ni kiasi kidogo sana cha pesa ambacho Mkweche hakutaka kukubaliana nacho. Hata wenzake waliunga mkono pingamizi hilo japo kwa ishara ya kichwa. Mbona unaongea sana? Mwanaume hutakiwi kuongea maneno mengi kiasi hicho. Unalialia Mkweche. Yaani unathubutu kusahau kabisa maisha uliyokuwa nayo mwanzo. Sisi tukakushika mkono. Unapata vijisenti ghafla unaanza kuvimba kichwa. Umeota mapembe. Umeota mapembe mwamba. Tambua hiyo shilingi 50,000 unaipata usiku mmoja, tena kwa dakika 30 tu. Je, kazi gani nyingine ambayo unahisi wewe inaweza kukuingizia pesa hiyo kwa muda huu? Ulikuwa mbeba taka wewe. Hebu sema umewahi kupata pesa hiyo kwa dakika 30? Mzee Zaga naye alipayuka. Aliongea kwa hisia kali kiasi cha macho yake kubadilika. Aisee. Lakini Mkweche hakuwa tayari kubadilisha msimamo wake. Bado aliendelea kusimamia msimamo wake ule ule wa kukataa kufanya kazi ya kufukua kaburi kwa shilingi 50,000. Ndipo Zaga akawageukia Tony, Juma na Boko. Kisha akasema, vipi na nyinyi mnaungana na huyu fala? Mpo tayari kabisa kuacha pesa hiyo eti kisa maneno ya huyu bwege? Sio bwege wala sio fala, Mkweche yupo sahihi Zaga. Mara nyingi sisi umetugeuza kama kitega uchumi chako, sababu madili mengi kama haya yanapitia mikononi mwako. Pesa unachukua wewe, alafu mwisho wa siku unakuja kutupatia pesa kidogo tofauti na ile ambayo umekabidhiwa. Alidakia Boko, naye maneno hayo aliongea kwa jazba, alizidi kuunga mkono kile ambacho amekiongea Mkweche. Hivi leo mna nini? Mbona nashindwa kuelewa? Alishangaa sana mzee Zaga kuona vijana hao wamekuwa tofauti kabisa na siku nyingine. Alimtazama mmoja baada ya mwingine na wote walionekana kukunja, kukunja nyuso zao ngumu mithili ya kisigino cha mtembeza njegere hivi. Hakuna hata mmoja aliyekuwa upande wake. Mwishowe Zaga hakuwa na namna, aliwapa nafasi waseme wanahitaji kiasi gani cha fedha ndipo wafanye kazi hiyo. Shilingi 150,000 kwa kila mmoja wetu, aliropoka Boko. Kama kawaida wazee wenzake wakamuunga mkono na kutikisa vichwa vyao, ishara ya kwamba wameridhia kufanya hiyo kazi endapo kama Zaga atatoa kiasi hicho kwa kila mmoja, yani 150, 150,000. Alinyamaza kimya mzee Zaga, alionekana kutafakari hili na lile. Kimya kidogo ikawa kimetawala kwa takriban dakika 2, kama si tatu hivi. Nao vijana hao walikuwa watulivu, huku shauku yao kubwa wakitaka kusikia kipi atakachokijibu mzee huyo. Hatimaye Zaga akakubali kutoa pesa hiyo, japo alikubali kwa shingo upande, ila kamwe haikuweza kuwafanya hao vijana kupunguza hitaji la moyo wao. Msimamo wao ulikuwa upo pale pale, kwa kila kichwa kulamba shilingi 150,000. Unaweza kutuonesha kaburi sasa? Jukumu utuachie sisi, alisema Tony. Ni kaburi la Moko ndilo linalotakiwa kufukuliwa, alijibu mzee Zaga. Moko? Huyu Moko tunayemjua sisi? Kwa nini kaburi lake lifukuliwe? Na ina maana kuna mtu ana mashaka juu ya kifo chake? Moko ameshakufa, kila mmoja anatambua hilo. Labda kama kuna mtu anataka kuchukua mfupa wake kwa ajili ya kutaka kuchunguza kwamba alikuwa ni binadamu wa aina gani kwa matukio aliyokuwa akiyafanya. Ni uhakika kabisa kuna baadhi ya raia mpaka sasa hawaamini kama mwamba ameshafukiwa na tani za udongo kama 10 hivi. Sikilizeni, hakuna haja ya kuendelea kujaji hili wala lile. Cha muhimu, hakikisheni itakapofika mnamo saa 7 usiku kazi iwe imeanza. Wakati vijana hao wakijaji hili na lile kuhusu lile kufukua kaburi la Moko, mzee Zaga akakatisha jambo hilo. Akawahimiza wasiendelee kujiuliza kuhusu mtu ambaye kila mmoja anatambua fika ameshapoteza maisha. Zaidi aliwataka watawanyike na itakapofika ule wasaa Unaotakiwa, basi wakutane na waanze kazi mara moja. Muda huo ilikuwa jioni kama saa 12 hivi. Hivyo ilibaki masaa machache sana kabla ya zoezi hilo kuanza. Lakini wakati hayo yakiendelea hapo makaburi, kwenye makaburi hayo, na ukisubiria tu muda sahihi wa kufukua kaburi uweze kufika kazi ianze. Huku upande wa pili nako nyumbani kwa Jaji Zongo, vilio, taharuki vinalipuka kwa pamoja. Kizaazaa cha aina yake kinatokea baada ya Messi kukutwa chumbani kwake akiwa amejichoma kisu tumboni mwake kwa lengo la kujiua baada ya kuchoshwa na msongo wa mawazo yasiyokauka kichwani mwake tangu pale alipoiona sura ya kipenzi chake siku ile ya mwisho akiwa katika hali ya umauti. Haraka sana alikimbizwa hospitali kwa lengo la kupata matibabu ya haraka mno kuokoa uhai wake ambao ulikuwa hatihati kuyeyuka. Hata mara baada ya kumfikisha Zongo na mkewe walikuwa katika hali ya huzuni isiyo kifani. Hawakuwa na imani ile thabiti ambayo ingewafanya kuamini kwamba mtoto wao Messi anaweza kupona. Walihangaika, viti vikawa havikaliki, jopo la madaktari likawa linaingia ndani ya wodi ile aliyolazwa Messi na kisha kutoka. Walipishana wote wakawa bize kuhakikisha binti wa jaji mkuu anapona. Na pindi walipoona nyuso za wazazi hao zimejaa hofu na huzuni, wakawapa matumaini ya kwamba binti yao atapona, hivyo wanahitaji utulivu, maombi pia, ili Mungu naye apate kushusha utukufu wake, Messi apone. E Mwenyezi Mungu, niponye binti yangu, alisema mama Messi, Mrs. Zongo. Uso wake ulikuwa umeshachoshwa na chumvi chumvi ya machozi. Mapigo ya moyo wake yakawa yanakwenda kasi, na kila daktari aliyemuona akitoka ndani ya wodi ile aliyolazwa binti yake alimfuata na kisha kumuuliza hali ya Messi ikoje, katika hatua gani, ipo katika hali gani? Alijibiwa majibu ya kupewa moyo tu na kisha kuendelea na majukumu mengine mbalimbali kwa wagonjwa wengine na hata pia kwa binti huyu aitwaye Messi ambaye penzi la Andriano limempelekea kuchukua maamuzi mazito ya kutaka kujitoa uhai wake, huku akiamini kuwa endapo akifa huenda akaweza kukutana na mpenzi wake huko paradiso. Tayari usiku ulikuwa umeingia. Jiji liligubikwa na giza totoro. Siku hiyo jiji lilikuwa limechangamka sana, lilipambwa na honi mbalimbali za magari pamoja na pikipiki, achilia mbali bajaji. Mishemishe zilikuwa zinaendelea ndani ya jiji la biashara, jiji ambalo mchana shwari, usiku shari. Kwenye moja ya fukwe maarufu jijini humo alionekana mwanaume mmoja akiwa amesimama akitazama namna ambavyo mawimbi makubwa yanavyolindima katika bahari ile ya Hindi. Maji yalijikosha nchi kavu na kisha kurudi baharini. Muda mfupi baadaye alionekana mtu mwingine akimfuata yule mtu aliyesimama kitambo kirefu huku akiyatazama mawimbi yale ya bahari, na kabla hajamkaribia alisimama na kisha kusema, muda huu ni saa 5, 6 kasorobo, nina jambo jipya kwako. Nahisi ile plani yako inakwenda kuota mbawa, kwa sababu tayari kuna mtu ametoa oda kaburi lako lifukuliwe. Nadhani hili litakuwa tatizo kwako, hasa pale watakapokuta kaburi lipo tupu, wakati kila mtu anafahamu wewe umekufa. Andriano, tafadhali jitokeze tu. Utaishi haya maisha mpaka lini bro? Alisema mtu huyo wa pili kutokea kwenye fukwe hiyo. Naye hakuwa mwingine bali ni kijana Tony, mmoja ya watu watakaoshiriki dili la kufukua kaburi la Andriano almaarufu kama Moko. Tony ndiye mtu pekee anayetambua uwepo hai wa Andriano Mwamba ambaye ni vigumu kusahaulika kwenye vichwa vya wakazi wengi wa jiji, hasa hasa wale watumishi wa serikalini sambamba na matajiri. Mbona una hofu? Tony, kumbuka kiapo chako.
Alijibu Andriano, kisha akaikoki bastola yake akamtupia Tony, halafu akamtaka aende haraka kulitetea kaburi lile ambalo mzee Emerson anataka kujua kama kweli mtu yule hatari kwa maisha yake alizikwa ama la. Nenda kalitetee kaburi langu, hakikisha hakuna anayejua siri hii ya kwamba mimi sikufa.